Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, karibu sana. Ni moja kwa moja Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Nikwambia kwamba Ruvu Shooting Makomando wanakwenda kukutana na Lupaso hapa jijini Dar es Salaam. Nikwambia kwamba Simba mchezaji wao bora kabisa Clatous Chota Chama Mamba wa Lusaka anarejea ndani ya uwanja wa Mkapa. Ukitazama kwa mbali unaweza kuona uwanja wa Mkapa. Niko na mashabiki wa tawi la VIP-A wapo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza machache. Mimi si mzungumzaji sana, naitwa Dos Santos Samis Jayara, niko na Michael nyuma ya kamera. Ngoja tuweze kuwasikiliza nini ambacho wanacho, lakini matarajio yao baada ya kikosi cha Simba kuweza kumuongeza kocha wa magolikipa na kocha wa viungo. Atajitambulisha na kutaja nafasi yake. Bana, mambo vipi?
Safi, poa kabisa.
Uko poa kabisa?
Kabisa kabisa.
Life linakwenda?
Kabisa kabisa.
Unaitwa nani na pia una cheo gani katika tawi la VIP-A?
Mimi ni naitwa Athmani aka Suma, lakini pia ni katibu wa tawi la VIP-A na tupo hapa kwa ajili ya kuisupport team kama kawaida.
Pande gani unaishi mzee?
Naishi maeneo ya Mbezi Louis.
Mbezi Louis.
Yes.
Bana, tukiangalia kikosi cha Simba leo kina coach ambaye mashabiki wengi walikuwa wanahitaji kuweza kumpata kocha wa magolikipa, kocha wa viungo. Kwako wewe hili unalizungumziaje baada ya kupata hao watu?
Unajua kiuhalisia ni kwamba timu ilikuwa ina struggle kidogo kwa upande wa makipa kupata mazoezi kutoka kwa kocha ambaye ana viwango na uwezo mkubwa kwa coach, lakini pia wachezaji kwa ujumla kupata fitness, kwa sababu unakuta kila baada ya mechi unakuta kuna injuries na nini. Hii ilikuwa inaonyesha kwamba tunahitaji fitness coach afike mapema, lakini tukicheki sasa hivi hapa kwenye jukwaa letu upande wa VIP-A tumekaa nao kuanzia wiki iliyopita, tulikuwa tuko na kocha wa magolikipa, lakini leo tumejiunga pia na kocha wa viungo, tuko naye pale anacheki pale vijana wake, na soon pengine tunajua kuna taratibu za ki club ambazo wako nazo, tutajiunga nao moja kwa moja kwenye squad yetu ya team kuwa train. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ameshafika na ni kilio cha mashabiki wengi kilikuwa kwa upande wa makocha hao wameshafika, tunashukuru na wanafanya kazi nzuri. Tutategemea kuona kwamba kuanzia kwenye ligi ya ndani, Champions League tufike mbali, kwa sababu tayari tushapata ambacho tunachokihitaji.
Kuna picha zinasambaa katika peji ya Simba. Bodi ya Simba imekaa chini ya mwenyekiti wa bodi tunamzungumzia Salim Abdallah Try Again, lakini pia viongozi mbalimbali na wajumbe wa bodi ya Simba wamekaa chini kwa ajili ya kuweza kutathmini klabu yao, lakini pia harakati na mipango ya club. Nini ambacho unakiona baada ya kikao hichi muhimu kwa klabu ya Simba?
Kitu ambacho nakiamini kwanza, viongozi wetu wa klabu ni watu ambao wanasikiliza maoni, wanapita huku na kule kwenye mitandao. Baada ya kila mechi kuna watu wanakuwa wanatoa maoni tofauti tofauti ya kujenga kwenye klabu. Kwa hiyo naamini wamekaa pale kwenye kikao hiki cha juzi, kuna mambo mengi positive yatakuja. For instance, tulikuwa tunaambiwa hivi karibuni kwamba tutapata makocha hawa upande wa makipa na pamoja na viungo, lakini soon pia tunategemea pengine labda kwenye upande wa kocha mkuu maamuzi rasmi yatafanyika hivi karibuni. Kwa hiyo tunaamini kutakuwa na vitu vingine kama hivyo, lakini pia tunaelekea dirisha dogo la mwezi wa 12 Januari. Lazima kuna namna pale mazungumzo yamefanyika, namna ya kuweka motisha kwa wachezaji kwenye ligi ya ndani, ligi ya kimataifa, lakini pia labda kwenye kuongeza wachezaji ambao pengine tunaona kwamba kuna umuhimu wa kuongeza, labda kwenye upande wa striking force, labda kwenye upande wa viungo labda wachache, lakini pia kwenye upande wa mabeki kuna namna ambayo tunaamini viongozi wameona wakati mpaka sasa hivi tulipofika kwenye ligi. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunategemea positive way ya viongozi kufanya maamuzi walioyafanya. Tunategemea within labda one week or two tutaona kuna kitu kipya ambacho kinaweza katokea kwenye club.
Kuna NBC Premier League, kuna Azam Sports Federation Cup, kuna Champions League mpo group stage, lakini pia michuano mingine ambayo inafuata mbeleni kwenu. Mpaka hivi sasa hamna hata tuzo moja. Simba, nini ambacho unakiona kikitokea ndani ya msimu wa 2022-23 baada ya msimu uliopita kuwa msimu kidogo ambao haujakwenda vizuri kwa upande wetu?
Kitu cha kwanza tutambue kwamba kwenye NBC Premier League tukianzia hapa ligi ya ndani ni ngumu. Sasa hivi ligi ina ushindani, tumeona kuna mazawadi ya kutosha kuanzia nafasi ya kwanza mpaka pengine nafasi ya 10 na kitu huko. Kwa hiyo kila timu inajaribu kufika sehemu fulani. Kwa hiyo kila tunapocheza nayo kama sisi Simba tunajua kabisa kwamba kwanza ni timu kubwa. Kwa hiyo kila timu inajaribu kuonyesha utofauti kwamba mimi naweza nikamfunga Simba, naweza nikapata naye draw na kadhalika. Kwa hiyo kuna ugumu fulani. Lakini tunaamini kwamba nafasi ambayo tunahitaji tupo mpaka sasa hivi, tumepoteza mechi moja na draw kadhaa, lakini bado ndo kwanza game bado mbichi, hatujafika hata katikati ya msimu. Kwa hiyo tunaamini ambaye tunashindana naye mtani wetu Hatujui atafanya nini hapo katikati. Bado nafasi, kuna mechi nyingi, lakini tunachoamini sisi na tunawaambia viongozi wetu na wachezaji kwamba sisi tushinde mechi zetu tu. At the end of the day hii ni race, mwishoni tutajua tunataka nini, tunafika wapi, lakini tunaamini kabisa kwamba chance ya kushinda ligi kuu bado tunayo, bado ni mapema na timu sio kwamba ni mbaya, no, timu iko vizuri, kwa hiyo unahitaji marekebisho madogo ambayo tunaona viongozi wanaweza kufanyia kazi. Kwa hiyo tunaamini tutafika mbali, lakini pia cha pili kwenye FA nafasi tunayo. Champions League tunaamini kwamba msimu huu tulikuwa tumeweka lengo la kufika walau nusu finali, lakini kwa kikosi tulichonacho na tukifanya maboresho kadhaa labda hapo Januari tutafika mbali, pengine hiyo nusu tunaweza tukafika tukaikaribia au tukafika kabisa au tunaweza tukavuka tukaenda hadi finali.
Bwana, tunaiona Simba ikicheza na Ahly ama Wydad Casablanca finali.
Anything can happen, brother. Unajua, nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawakijui na mashabiki wengi wa Simba hawajui. Afrika tunaangaliwa kwa jicho la pekee sana Simba Sports Club. Ukiangalia kwenye engagement ya account hizo za social media za CAF, ikipostiwa Simba ni engagement kubwa, na Simba tumepewa jicho fulani la kipekee na CAF. Kwa hiyo ni kutokana na ubora tulioonyesha back to back hii miaka minne mitano, lakini pia ukiangalia sajili zilizofanyika, Moses Phiri kuja, Okra na kadhalika, wameongeza chachu fulani na ubora fulani tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo tukiangalia mashindano ya mwaka huu ni magumu of course, lakini tukiweza ku top group au nafasi ya pili kwenye group stage, tukishafika robo, anything can happen brother, anything can happen. Inaweza kuwa nusu, inaweza kuwa finali. Sishangae mwisho wa msimu hapa mwezi Mei au Juni Simba akarudi na kombe la Afrika.
Coming home.
Yes.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Eh bwana, unaitwa nani?
Naitwa Abduli. Ni katibu wa masa wa tawi la Simba VIP-A.
Leo mnacheza dhidi ya Ruvu Shooting. Nini ambacho unaweza kukizungumza?
Kiukweli tunategemea na kuexpect mchezo mzuri zaidi kutoka kwa wachezaji wetu na naamini tunaenda kushinda kwa sababu tuna timu nzuri, tuna kikosi kipana. As you know, Simba ni kubwa brother. Simba ni ya 11 kwenye renki za Afrika. And ukitizama Simba inazungumzwa 131 almost kidunia. So ni timu ambayo ukitizama ni timu ambayo ni kubwa sana. Beji ya Simba ni kubwa kuliko mtu mmoja mmoja. Na kinachoniuma na kunisikitisha ni kwa baadhi ya mashabiki wenzetu, nikimaanisha wanapenda kusema mchezaji, wanasema uongozi, wanasema ni vyema, lakini sometimes huwezi jua mchezaji unayemsema anapitia vitu gani mpaka anashindwa kuperform uwanjani. Kuna matatizo ya kifamilia, lakini timu inamtegemea na familia zinamchanganya, inamfanya mchezaji anashindwa kuperform uwanjani. Mchezaji yeyote wa Simba ni mali ya Simba, tumpe support, tuwapende na kuwafurahia. Kwenye mapungufu, tunapohisi kuna mapungufu tuombe viongozi wetu wasajili, lakini sio direct kuwasema na kuwavunja mioyo wachezaji wetu. Kwa ni kitu ambacho kinanikera siku zote. Tutakaa kama mashabiki wa Simba tutadiscuss, lakini tunapokuja kwenu kama waandishi wa habari, hatupaswi kuisema au kuwasema wachezaji wetu, kwa sababu wakiona zile klipu zetu, trust me, wanavunjika moyo. Tuwape moyo, tuwasifu chochote watakachotubariki. Wamedraw, matokeo ni ya kwetu, tumefungwa, matokeo ni ya kwetu, tumeshinda, ni furaha ni ya kwetu. We win together, we lose together, we die together. Together is everything in Simba Sports Club.